Vyama vya siasa Zanzibar vimesema Bodi ya Udhibiti wa Vileo ZLB inapaswa kupongezwa kutokana na kusimamia vizuri sheria nambari 9 ya vileo ya mwaka 2020 baada ya kuteua kampuni tatu za kuingiza vileo kati ya 9 zilizojitokeza katika kuomba zabuni kwa mwaka huu. Wakizungumza na waandishi wa habari kwa nyakati tofauti, viongozi wa Chama cha Maendeleo Chadema, ADA Tadea, NLD na DP na CCM wamesema tangu kupitishwa na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi sheria mpya ya udhibiti wa vileo iliyokuwa ikivunjwa na bodi hiyo, ambayo bodi hiyo ilivunjwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi na kuunda bodi mpya. Viongozi hao wamewataka watendaji wenye mamlaka husika kusimamia sheria ya bodi ya udhibiti wa vileo kama ilivyopitishwa na Baraza la Wawakilishi, ambapo imeanza kutumika baada ya kusainiwa na Rais mstaafu Dr. Ali Mohamed Shein Mei 11, 2020.
Sisi tokea imesainiwa tumetegemea kwamba kazi zitafanyika kama tulivyozipitisha. Kwa maana hiyo kwamba vitu vyote vilivyoingizwa ndani ya sheria ile, kukamata, kuchunguza makampuni machafu na kuweka kampuni chache, lakini pia katika mabaa yote na madisko ambayo yanakera wananchi katika maeneo husika, na kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na mipaka iliyowekwa, basi naamini kwamba bodi hii inatakiwa ifate sheria hizo na kama ilivyoelezwa ndani ya taratibu.
Sasa tunachotaka kusema ni kwamba kuvunjwa kwa bodi hii na hatimaye kuundwa kwa bodi na bodi hii ikaidhinisha makampuni matatu, mimi nataka nimpongeze Mheshimiwa Rais kutokana na uamuzi wake huo ambao unaweza ukasaidia hata ukusanyaji wa kodi ukawa ni mzuri mno kulikoni kuwa na utitiri wa watu ambao wanaleta vileo katika visiwa vyetu, tena kwa njia tofauti tofauti zisizoeleweka. Wengine wanaleta kwa mashua, wengine wanaleta kwa majahazi, wengine wanaleta kwa meli, kwa njia zinazotambulika. Lakini utitiri ule ulikuwa unasababisha mambo mengi kwa Zanzibar, kwa sababu Zanzibar si nchi ya walevi. Zanzibar ni nchi ya Wazanzibari wenyewe wenye utamaduni wao na silka zao.
Halafu tunatoa angalizo kwa bodi kufuatilia haya mambo na kuchukua hatua za busara zinazostahiki, hasa kwamba kuhakikisha hakuingii hilba baada ya zile ambazo zilizopewa na zilizonyimwa, zile zilizonyimwa kutaka kuingizwa. Kwa hiyo bodi ichukue hatua madhubuti kwamba ihakikishe kwamba zilizopewa leseni ndizo zinazofanya kazi.
Moja, kutakuwa kuna bodi mpya na bodi mpya itakuwa inafanya mambo yake mazuri na atafuata sheria. Muhimu tu kwamba wafuate sheria na kwa mujibu wa sheria na kuonekana kwamba Zanzibar inafuata sheria na inakwenda kwa mujibu wa sheria. Kutokana kwamba hata kwa hakuweza kusimamia hiyo sheria hiyo bodi, basi itakuwa vile vile Zanzibar itakuwa moja kwa moja ipo sheria nzuri, lakini sheria hiyo haifanyi kazi. Kufanya kazi kwa sheria kwamba watu waondoshe muhali na waweze kufuata hizo sheria na kuonekana kwamba Zanzibar inakwenda kwa mujibu wa sheria na Tanzania inaongoza kwa mujibu wa sheria, na vile vile kwamba Tanzania itapata maendeleo makubwa sana kutokana kwamba ikifuata sheria, kwa sababu Tanzania ina mwenendo wake wote unakwenda katika sheria.
Tunampongeza suala la kuhusiana na hizi nyumba za kuuzia vileo. Sote tunakumbuka kwamba kwenye mwaka 2020 tarehe 11 mwezi wa Mei, Mheshimiwa Rais Shein alisaini mkataba ambao ulipitishwa Baraza la Wawakilishi ambao alipitisha mswada wa sheria ambao unaeleza kwamba nyumba zote za kuuzia vileo, yani za kuuzia pombe au tuite baa au vovote vile, lakini nyumba zote za kuuzia pombe zisiwe karibu na maeneo ya kuishi watu au yasiwe karibu na nyumba za ibada, ikiwa msikiti, ikiwa kanisa, ikiwa jambo lolote lile, ziwe mbali angalau kwa uchache mita 1000. Ushafahamu? Lakini sasa kwa bahati mbaya sana serikali ile ya Mheshimiwa Shein ilitia saini na ikapitisha mswada huo Baraza la Wawakilishi, lakini matokeo yake hatukuona hasa kazi kufanyika.
Kidogo tumpongeze alivyokuwa kipindi kile mkuu wa mkoa fulani yule, nimemsahau jina lake, alifanya kazi kidogo vizuri, si haba, lakini baadaye hatukuona kuendelea hilo swala. Sasa tunaona Mheshimiwa Shein kidogo amelizungumza hilo swala na ameivalia njuga. Kwa hivyo tunakwambia Mheshimiwa Shein, hongera sana kwa hilo. Na kwa Zanzibar swala la pombe ni vitu viwili tofauti kabisa. Wazanzibari wengi 98% ni Waislamu, wanalani kabisa masuala ya pombe. Kwa hivyo ulichofanya wewe katika zilikuwa leseni nyingi sana, lakini matokeo yake umetoa leseni kwa taasisi tatu tu. Kwamba leo tunakupongeza, naendelea hivyo hivyo na utaenda kidogo kidogo miaka mbele huko, ukiona inawezekana, ikibidi unaweza hata ukazifutia zote hizo. Zanzibar mjini kusiwepo hata sehemu moja kuuzia pombe.
Kwa mujibu wa kifungu cha 33(1) cha sheria ya vileo kinatoa ruhusa kwa kampuni tatu kupewa vibali vya uingizaji wa vileo, na wamiliki wa kampuni lazima wawe Wazanzibari, walipa kodi na wawe na maghala ya kuhifadhia pamoja na gari za kusambazia, ambapo kifungu cha 28(k) cha sheria hiyo kimeweka masharti ya baa kuwa mbali wa mita 1000 ili kuwa mbali na huduma za jamii kama skuli, makazi, nyumba za ibada na hospitali. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usiache kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal, una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilimandege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800 au email address mozaltradingenterprises@gmail.com. Safiria Mozal Trading Enterprises.